Ya kuwa nasi sasa, nasi wacha tujiendeleze kazi yetu ya kukuendeleza, kukujuza. Sasa katika habari zingine ni kwamba Kenya inapoomboleza kifo cha Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambaye alifariki Alhamisi Februari siku ya 20 saa 5 usiku katika hospitali moja hapa jijini Nairobi baada ya kuugua kwa muda mrefu. Wengi wanamkumbuka Chebukati aliyefariki akiwa na umri wa miaka 63 kama mwenye tajriba kuu katika tasnia ya uchaguzi nchini na kumsifia kwa ustahimilivu wake na uaminifu katika kulilinda ama kuilinda misingi ya demokrasia.
Alizaliwa Disemba 22 mwaka 1961 katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Wafula Chebukati alianza safari yake ya kielimu katika shule ya upili ya wavulana ya St Peters Mumias, kisha akaendelea katika shule ya upili ya Bokoli kabla ya kumalizia masomo yake katika shule ya Lenana jijini Nairobi. Baada ya hapo, alisomea shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, kisha akajiunga na shule ya sheria ya Kenya mwaka 1986. Baadaye Chebukati alipata shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara maarufu MBA kutoka chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta, kaunti ya Kiambu. Kazi yake katika sekta ya sheria ilidumu zaidi ya miaka 30 ambapo mwaka 2006 aliasisi kampuni ya uwakili inayojulikana kama Koto and Associates Advocates jijini Nairobi inayoshughulikia sheria za kibiashara. Mwaka 2007 Chebukati alijitosa kwenye siasa alipogombea kiti cha ubunge cha Saboti kupitia chama cha ODM, lakini akashindwa na Eugene Wamalwa. Baadaye alijiondoa kwenye chama cha ODM baada ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC mwezi Januari mwaka 2017 na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wakati wa kipindi chake cha uongozi, Chebukati alisimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na mwaka 2022. Matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2017 yalifutiliwa na mahakama ya juu na kusababisha marudio ya uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka 2022 utasalia kumbukumbu kubwa katika maisha yake ya kitaaluma ambapo Daktari William Ruto alitangazwa kuwa rais. Udhabiti wa Chebukati katika kipindi hicho cha mtafaruku ulipelekea yeye kusifika na wengine kumkashifu vikali.
Walked the journey of ensuring that Kenyans get a free, fair and credible election.
Baada ya kumaliza kipindi chake cha miaka 6, Chebukati alistaafu kutoka IEBC tarehe 17 Januari mwaka 2023. Kwa kutambua huduma yake, alituzwa tuzo la Elder of the Order of the Golden Heart maarufu EGH, ambayo ni tuzo ya pili ya juu zaidi inayotuzwa raia hapa nchini. Mkewe Mary Wanyonyi pia amehudumu katika nyadhifa kuu za serikali, jambo linaloonyesha kujitolea kwao katika huduma kwa umma. Kifo cha Wafula Chebukati kinaashiria mwisho wa huduma muhimu katika safari ya Kenya kwenye ukomavu wa kidemokrasia. Mchango wake katika kuimarisha uadilifu wa uchaguzi na taaluma ya sheria umeacha alama isiyofutika. Taifa la Kenya linapoomboleza maisha na huduma yake Chebukati, mpango wa maombolezo na mazishi yake unaendelea, huku familia yake ikisema kuwa itatoa taarifa kamili kwa wakati mwafaka. Chebukati amemwacha